Hey guys, welcome on my channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuniona hapa au kuona channel hii, kuona video hizi, tafadhali kitu cha kwanza usiangalie tu video pasipo kubonyeza hayo maneno subscribe. Kwa nini nakwambia ubonyeze hayo maneno? Ili uendelee kuniona na kuniona na kuniona na kuendelea vitu vingine kuvijua ninavyoviongelea. Vitu gani naongelea hapa? Naongelea experience ya kusafiri kwenda nchi za nje kufanya kazi. Naongelea lifestyle, maisha yangu, experience yangu. Naongelea mambo ya relationship vile vile kwa watu ambao unaingia kwenye mahusiano ukiwa umri mdogo, pengine uelewi madhara yake na faida. Naongelea faida ya mwanamke kuwa mjasiriamali, mpambanaji, ambaye unaweza kujitafutia mwenyewe kabla hujatafutiwa. Ninavyosema kabla hujatafutiwa, namaanisha mtoto wa kike ambaye unaweza kujitafutia mwenyewe maisha yako kabla hujaenda kwenye maisha mengine labda ya ndoa au ya mahusiano au ya nini, yani yale ya kuanza kuhudumiwa, yani namaanisha uwe wewe mwenyewe binafsi unajiweza. Nikichukua mfano wa kuwa nataka nioe mwanaume mwenye gari, mwenye nyumba, sijui mwenye hichi, wakati wewe mwenyewe hivyo vitu hujawahi kufikiri kutafuta na wala huna huo uwezo wa kutafuta. Kwa hiyo mimi naongelea hapa vitu kama hivyo vingi vya kukuondoa kwenye haya mawazo kabla hujawaza kuwa na mtu mwenye nyumba, uwe angalau na wewe ulishawahi kuwaza kuwa na kiwanja chako, ulishawahi kuwaza kujenga. Namaanisha umeshaanza kutafuta, una kiwanja chako, unatafuta hela angalau uweze hata kujenga. Kwa hiyo hapa hata kama unakuwa nataka nipate mume mwenye gari, mwenye nyumba, mwenye kiwanja, na wewe mwenyewe tayari una akili hiyo na unavyo au upo kwenye kukimbilia ndoto yako kuvipata. Kwa hiyo nipo hapa kukuelekeza mambo kama hayo, vitu vingi ambavyo vinazungumziwa hapa. Na vitu vingine ambavyo nakuwa naongelea hapa kwenye mambo ya traveling, yani kuangalia vitu mbalimbali ambavyo tuko navyo Tanzania. Unaweza ukatoka mtu kaenda hata Zanzibar, wapi sijui Tanga, sijui Bagamoyo, Iringa, ukaangalia utalii fulani ambao tuko nao, Mikumi, nini, yani hivyo. Kwa hiyo tunaongelea hapa vitu vingi, tunajifunza mambo mengi sana sana sana. Nipo hapa kukufahamisha ewe binti wa kike, ewe mwanamke, mama mwenye watoto, single mother ambaye hujaolewa, uko huna watoto, una ndoto nyingi, na kufahamisha vitu vingi vingi. Kwa hiyo tafadhali jamani, usiangalie tu video. Samahani jamani, kuna taa huku nyuma ndio maana naona kama inapiga mwanga hivi. Kwa hiyo nipo hapa kukufahamisha vitu vingi sana. Leo nimekuja kuongelea hapa mawazo ya watu ambao wamekuwa wakicomment kwenye video zangu. Wana comment vitu ambavyo hawana uhakika navyo, au unakuta mtu mwingine badala ya aulize swali ana comment kwa hasira, ana comment kwa paniki, yani ana comment vile anavyojisikia. Ni kweli mtu unavyoenda comment sehemu huwekewi limit, unatakiwa uweke vile unavyojisikia, lakini at least kama kitu uliwahi kukisikia tofauti, na kuomba please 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 comment kwa heshima, kwa kuuliza ili ufafanuliwe, sio unakashifu tu kwa huyu anaongelea hivyo mambo hawajui Waarabu, huyu anaongelea hivi, huyu sijui nini. Hapana. Yani niulize hapo vizuri, dada, nilisikia hivi na hivi hivi na hivi, je, hichi kikoje? Nitakufafanulia kwa sababu nina experience ya miaka mingi na wafahamu Waarabu, najifahamu mimi binafsi na nafahamu jinsi wa Afrika tulivyo. Kwa hiyo nina uwezo wa kukuletea hapa story ambayo inakujenga na inakufanya kukuondoa ule uoga wa kuogopa kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, sio nchi ya Kiarabu tu, popote. Ninavyosema popote, na maana ni kumove on kutoka kwenye maisha ya familia au maisha ya wazazi au maisha kwako wewe binafsi kwenda kuishi kwa mtu mwingine ambaye sio mzazi wako, sio ndugu yako, sio nani, yani ambaye unamwe, sio relative wako, yani yoyote, unaenda kuishi na mtu baki. Kwa hiyo nina experience ya kukufahamisha hapa uelewe unapoenda kuishi kwa mtu mwingine unatakiwa uishi vipi, au unavyoanzisha biashara unatakiwa uanzishe vipi, iwe ndogo iwe kubwa, niko hapa kukufahamisha. Kwa hiyo tafadhali usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment. Video ni nyingi sana ambazo zinakuja hapa za kujifunza, mambo ni mengi, lakini mkinisupport kusubscribe kwa sana, kuwa wengi wengi, mnanipa ile hope kwa kumbe watu wanaendelea kupenda ninachokiweka hapa. Ina maana niyatoe yote niliyokuwa nayo moyoni, watu wajifunze waweze kwenda kufanya kazi.